Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, karibuni nyote katika ukumbi wetu ambao tumeupa jina kwamba Ahli Sunna si dhehebu la Kiislamu bali ni dhehebu lililoanzishwa na lililo na akida nyingi ambazo zimetokana na Mayahudi na Manasara. Kwa hakika watu wanaweza wakashangaa sana, kwa sababu kwa karne na karne viongozi wa dhehebu hili wa Ahli Sunna wal Jamaa wameweza kulinasibisha dhehebu lao na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa hakika kufuata kwao Mtume ni kule kulikoitwa katika Qur'an, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, miongoni mwa watu wako wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu katika pembezoni mwa ulimi tu hivi, lakini kwa hakika ibada zao na akida zao ni zile zile akida za Mayahudi na Manasara. Ukianza kuangalia tauhidi ya wale wanaoitwa kwamba ni Ahli Sunna, kwa hakika ni ahlul bid'a, watu wa bid'a, kwa sababu unapokuja ukasema wewe ni Muislamu lakini ikawa akida yako ni akida ya Kinasara na akida ya Kiyahudi, umeleta kitu ambacho ni hadath, ni kitu kigeni ambacho hakikufundishwa na Qur'ani wala hakikufundishwa na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu maarufu katika dhehebu hili la Ahlusunna wal Jamaa ambao walichangia kiasi kikubwa katika kutengeneza akida ya dhehebu hili. Watu hao kwa mfano ni Tamimu Dari. Huyu alikuwa ni bishop huyu wa Kinasara aliyesilimu katika zama za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia kuna mwingine ambaye na huyu alikuwa akipewa fursa katika zama za Umar, kwa sababu Mtume hakuwaacha hawa wakawa wanaeneza unasara wao na uyahudi wao katika zama zake au mbele ya macho ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Bali na wao walinyamaza kimya katika zama za Mtume, hawakuweza kufanya harakati zozote, lakini harakati zao hasa zilianza katika utawala na ukhalifa wa mtu anaitwa Umar bin Khattab. Kwa mfano utaona Tamimu Dari ambaye ni Mkristo huyu alikuwa na Ka'b al-Ahbar, Ka'b bin Mati au Abu Ishaq Ka'b al-Ahbar ambaye ni maarufu, alikuwa ni padri na mtawa wa Kiyahudi. Aliwapa fursa nyingi Umar bin Khattabi za hata kuhutubia Ijumaa na kudarisisha na kutoa darsa katika msikiti wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika utawala wa Umar huyu Ka'b al-Ahbar alikuwa ni mwakilishi rasmi na mara mbili kwa wiki alikuwa akihutubia katika msikiti wa Mtume. Pia alikuwa katika zama za Uthman alipouliwa Umar kwa utabiri wa huyu huyu Ka'b al-Ahbar. Ka'b al-Ahbar alimtabiria Umar kwamba utakufa baada ya siku tatu, na kweli baada ya siku tatu akauliwa na Abu Lu'lu. Sisi tunajua kwamba Ka'b al-Ahbar baada ya kuingiza maelfu ya hadithi ya riwaya, maelfu ya vipengee vya dini ya Kiyahudi katika madhehebu ya Ahli-Sunna wal Jamaa yaliyokuwa yakisimamiwa na Umar bin Khattab, basi baadaye akapanga njama za kumuua Umar pia, ili asijue, ili Uislamu uzidi kuwa ni dhaifu. Badili ya kwamba Amir al-Mu'minin aliacha Uislamu watu wasipigane wao kwa wao, wala asianzishe vita katika zama hizi, lakini kwa sababu Ka'b al-Ahbari alilindwa na utawala uliokuwepo na akawa ni mwalimu kuwasomesha mpaka masahaba. Abu Huraira ambaye ana hadithi zaidi ya 5,000 katika vitabu vya Ahli-Sunna wal Jamaa alikuwa ni mwanafunzi wa karibu sana na Ka'b al-Ahbar. Kwa hivyo ikiwa mwalimu ni Myahudi na mwanafunzi ni Abu Huraira, na Abu Huraira ndiye kigogo wa kuhifadhi hadithi na ndiye aliyetawanya hadithi nyingi za Ka'b al-Ahbar kwa jina la kwamba hadithi hizo zilikuwa ni hadithi za Mtume, utagundua kwamba hapa ndipo penye uchawi, hapa ndipo penye kipengee muhimu cha kujua wapi lilitokea dhehebu la Ahlusunna wal Jamaa. Pia alikuweko Abdullah bin Salam ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa dini ya Kiyahudi kule Madina, ambaye alisilimu pia katika zama za Mtume, na huyu amechangia kiasi kikubwa katika tafsiri za Qur'ani za Ahli Sunna wal Jamaa. Pia tafsiri za Ahli Sunna wal Jamaa zina riwaya nyingi sana na maneno mengi sana ya Ka'b al-Ahbari na Tamimu ad-Dari. Hadithi maarufu ya Dajjal ambayo vitabu vya Ahli Sunna wanasema ni riwaya ambayo ilizungumzwa na Tamimu Dari kwanza na Mtume akaithibitisha, eti aliithibitisha, pia yaonekana ni katika khurafati za huyu Tamimu Dari. Nimesema khurafati za Tamimu Dari kwa sababu Tamimu Dari asema Dajjal amefungwa minyororo katika kisiwa kimoja, na huko kuna kama sehemu ya kuabudia, kama kuna kanisa huko alikofungwa Ad-Dajjal, na kuna kiumbe chengine kinachoitwa Ajassasa ambacho huwezi kujua kichwa chake kiko wapi wala mkia wake uko wapi kwa wingi wa manyoya. Na huyo Aljasasa alizungumza na huyo Tamimu Dari walipopotea kwa maji, walipokuwa wakisafiri na bahari wakaangukia kwenye kisiwa hicho. Hatujui mnyama huyo alizungumza na Tamimu Dari kwa lugha gani. Ndio tukasema haya ni mambo ya paukwa pakawa, lakini Ahli Sunna wameyaangiza katika Sahihi Muslim kuthibitisha kwamba maneno haya ya Tamimu Dari ambaye ni Mkristo yalikuwa kweli, na wakajenga akida yao juu ya riwaya hii ya Aljassasa na Ad-Dajjal kama ilivyoelezwa na Tamimu Dari. Na kwa ajili ya kutaka kuithibitisha riwaya hii wakasema Mtume pia alikubaliana na mawazo ya Tamimu Ad-Dari. Kwa hivyo karibuni ndugu zangu Waislamu katika ukumbi wetu, kama tutakavyokuona kwamba kulikuwa kuna influence, yani harakati nyingi na athari nyingi za wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara, katika kutengeneza akida mpya ambayo iliitwa baadaye Ahli Sunna wal Jamaa. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.